Zima kanisa Anglikana lote liko mahali hapa. Nichukue nafasi hii kusema weka alama huko kwenye dayosisi yako, nenda ukaweke alama kwa kujenga na kudumisha amani. Amani ya kanisa itakuwa ni amani ya nchi hii, na Mungu atakuwa amebarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Weka alama kwa kufanya kazi kwa bidii. Juzi ile nyingine nilipofungua kongamano linaitwa nini?
Makambi.
Makambi. Nilipofungua makambi ya vijana, taarifa ya vijana ilikuwa inasema hivi, inasema kuna watu wengine yani ni wazembe wazembe tu, hawataki, yani ni wavivu, hawataki kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo wako katika maisha ya kiholela, wanaishi maisha ya holela. Mungu wetu ametuumba na kututuma katika dunia hii tuweke alama kwa kufanya kazi kwa bidii. Yaani lazima kila mmoja wetu afanye kazi kwa bidii. Ukifanya kazi kwa bidii utapata chakula cha kutosha. Ukifanya kazi kwa bidii katika biashara yako utapata mafanikio. Ukifanya kazi kwa bidii zaidi hata kule kwenye ofisi yako, maana Mheshimiwa Rais wetu sasa anatumbua mpaka wale ambao wakikaa ofisini wao tu ni kuchati. Yaani yuko ofisini alafu yeye anachati, yeye anachati. Sasa sio ungoje mpaka mheshimiwa aje kukutumbua ndio useme unajua nilisahau kufanya kazi kwa bidii. Mungu wetu, kama tukitambua kwamba Mungu ndiye aliyetuita akatutuma katika nafasi zetu mbalimbali na kazi zetu mbalimbali ambazo Mungu ametupa, iwe ndani ya kanisa au iwe katika serikali yetu, katika vyama vyetu, basi tukitambua kwamba ni Mungu ametupa hilo, basi tutafanya kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Wito kwa vijana, wito kwa vijana, tuache kucheza puru. Yaani ningetamani yale ningekuwa napita kila mahali. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, unajua iko michezo iliyo mizuri mingi sana, lakini kwangu binafsi mimi ningetamani yani kila mahali ambapo pana puru, basi mnapita mnalipiga shoka lile, mnapiga shoka lile puru, mnapiga shoka, tunapiga shoka, tunapiga shoka, kwa sababu limeharibu vijana wetu mpaka kijijini. Mimi natoka dayosisi yangu ni ya kijijini kabisa, mpaka kijijini porini kabisa huko unakuta liko na puru liko huko, na vijana wako tu wanashinda wanafanya. Vijana tufanye kazi kwa bidii, tuache kulalamika kwamba unajua hatuna ajira. Ajira ipo, Mungu amekwisha atupa ardhi iliyo kubwa yote, twende tuilime hiyo ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na luku nne
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe
yeye.
Weka alama,
mnunueni mwingine umeme.
Sasa yeye naona analipa, kumbe naye mita huyu anayeongea sio mwenye nyumba, ila mtetezi.
weka alama kwa kulinda na kuboresha mazingira yetu.
Alivyoomba kuongeza luku akaambiwa mita iko dukani, kwa hiyo ikaonekana kama haiwezekani.
Weka alama kwa kulinda na kuboresha mazingira yetu.
Kwa akauliza hizo nne, je, zinaweza kumaliza?
Unajua, nilifikiri mkaa unakatwa kule Dodoma na njia ile ya kwenda Dar es Salaam.
Zinaweza, lakini masaa umeme vyombo vyetu sijui ukubwa wake. Wewe ndio unatumia kanisani.
Tukashangaa wakati tunakuja kwenye misitu ile mikubwa kabisa, hapo katikati kuna misitu mikubwa hapo.
Sasa imeongezeka mwezi.
Alafu tumepita hiyo misitu tena, tulishapita Uvinza, sasa.
Hebu acha niwasiliane na jamaa mwingine labda.